Mara nyingi nimetafakari katika roho juu ya asili ya Mungu na uhusiano kati ya Mungu na wanadamu. Ni kweli kwamba katika Biblia imeandikwa Mungu hutoa na kuchukua uhai. Kwa mfano katika Kumbukumbu la Torati 32:39. Fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi, naua mimi, na huisha mimi, nimejeruhi, tena naponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Hata hivyo, ni muhimu kuzingatia muktadha mpana wa mafundisho ya Biblia ambayo yanakazia mada za upendo, ukombozi. Kumbuka, wapendwa, Biblia ni maandishi changamano yenye tafsiri na mitazamo mbalimbali. Daima ni muhimu kukabiliana na mafundisho yake kwa nuance na ufahamu katika nuru ya Kristo Yesu.
Hata hivyo, huenda watu fulani wakabishana kwa sababu ya kukosa ufunuo wa mstari huo wa maandiko hayo, na mara nyingi mstari huo pasipo ufunuo upeleka wengi kwenye wazo la Mungu wa watu. Na mwenye ufunuo wa Mungu katika Yesu inakuwa gumu kwake kupatana na hilo. Mungu mwenye upendo na huruma ni jinsi ngani anaweza kuwa. Kwake hiyo haiwezekani kamwe kuingia akilini. Juu Roho ambaye ndiye Kristo Yesu alifunua tabia ya Mungu katika asili ya kibinadamu. Kama Yesu Kristo hakuwa Mungu hawi. Juu Yesu ni Mungu ambaye alichukua mwili wa mwanadamu. Zaidi ya hayo, baadaye sana, kuna maneno ya lugha yetu hayakuwa wakati Agano la Kale ilipokuwa ikiandikwa. Na maneno hayo yalikuja kutumika kutafsiri Biblia wakati wa baadaye, na si kila tafsiri ya lugha yako hiko na maneno yaliyotumika wakati Biblia ilipokuwa ikiandikwa. Na mara nyingi ukosa maana. Yahani zinakosa kumaanisha kitu sawa. Ni lugha mbili zilizokuwa wakati Biblia ilipokuwa ikiandikwa. Nazo ni hizi, Kiebrania na Kigiriki. Kujua haya ni jambo moja la msingi sana. Kwa upande wa maarifa na mamlaka, ni vizuri kujua Mungu hubariki wanadamu na uwezo wa kujifunza, kukua na kuchukua uamuzi mzuri. Tunapotenda kwa kutojua, tunatumia vibaya mamlaka yetu na kuwadhuru wengine. Lakini tukiwa na ujuzi na hekima, tunaweza kufanya maamuzi yanayofaa ambayo yatatunufaisha sisi wenyewe na jamii kwa ujumla. Tafsiri za Biblia katika lugha mbalimbali zilianza kujitokeza baada ya muda ujumbe wa maandishi hayo ulienea katika maeneo mbalimbali. Leo, Biblia imetafsiriwa katika lugha nyingi ili iweze kupatikana kwa watu ulimwenguni pote. Natumai hili linajibu swali la wengi. Linapokuja swala la Mungu kutoa na kuchukua uhai, kwa hakika ni mada ambayo imeongoza mijadala mingi katika historia. Biblia ina mistari inayorejelea uwezo wa Mungu wa kutoa na kuchukua uhai, na ni kwa kutafuta ufunuo wa kina zaidi katika maandiko haya ndipo mtu anaweza kuelewa kiini cha kweli cha nia ya Mungu.
Sasa ninaelewa kwamba baadhi ya watu wanaweza kuhangaika na wazo la Mungu mwenye upendo na huruma kuchukua uhai. Ni kawaida kabisa kuhoji jinsi dhana hizi mbili zinaweza kuishi pamoja. Hata hivyo, ni lazima tukumbuke kwamba ufahamu wetu ni mdogo na mara nyingi huathiriwa na mitazamo yetu wenyewe. Ni muhimu kukabiliana na mada kwa unyenyekevu na akili iliyo wazi. Tabia ya Mungu kama ilivyofunuliwa kupitia Yesu Kristo hutupatia mwanga wa asili yake ya uungu. Yesu akiwa Mungu katika umbo la mwanadamu, alionyesha upendo, huruma na msamaha katika mafundisho na mwingiliano wake na wanadamu. Ingawa Yesu hakuchukua uhai wa mtu yeyote, ni muhimu kujua kwamba alikuja na kusudi la kuleta mabadiliko ya kiroho na wokovu kwa wote. Sadaka yake msalabani ilikuwa onyesho la upendo na huruma, ikitoa ukombozi kwa wote waaminio.
Wapendwa, tunatiwa moyo kuendelea na safari yetu ya kukua kiroho, kujua hekima na ufahamu. Kumbuka kwamba ufahamu wetu wa njia za Mungu umewekewa mipaka na asili yetu ya kibinadamu, lakini kupitia imani tunaweza kupata faraja na mwongozo katika hekima yake ya kimungu. Baraka tele, kuwa na mchana mwema.